Mashindano yalikuwa na tusu wote wa Tanzania.
Ndio.
Ni mashindano ya muungano na muungano kati ya Zanzibar na Tanzania bara.
Ndio.
Ni mashindano makubwa, na kama tulivyoona mechi chache zenye kukusanya zile timu zenye quality ya juu, hali ya juu ya Tanzania visiwani na Tanzania bara.
Ndio.
Ni mashindano ambayo siku nyingi yalikuwa yapo. Mara ya mwisho tulikuwa tumechukua mara ya 5. Ili hii jana mara ya 6. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni mashindano ambayo yameonyesha yana ubora wa hali gani.
Ndio.
Yameanza mshindi wa kwanza na pili wanapata jumla milioni 80. Wa kwanza 50, wa pili 30. Ni mashindano kwa kweli yenye hadhi ya hali ya juu. Kwa kweli nawapongeza sana Wazanzibari, wameandaa mashindano mazuri, tumeridhika, tumefarijika.
Mmefarijika na furaha kweli kweli hivi sasa wana Simba.
Ndio maana yake tumeanza sasa hivi, hata kidogo tutakuwa tunakibeba, kiwe cha bakuli, kikombe cha bakuli, kikombe cha ndoo, si kikombe cha pipa, kikombe si cha nini, tutaanza kubeba sasa hivi. Tumejipanga, tumezamiria kwa kweli sasa hivi, yaani tuko serious tofauti na watu walivyokuwa wanatufikiria.
Ndio. Watani zenu hivi sasa wanawabeza, wanasema angalau mmepata la kulitia machozi.
Sisi ndio wenye nchi. Unaposikia Simba wenye nchi na mashindano tumekwenda kwa ajili ya wenye nchi. Na ukiwa mwenye nchi lazima ushiriki jambo lako la nchi. Hii imedhihirisha kwamba kweli Simba sisi ndio wenye nchi na tumeenda kwenye mashindano yenye nchi, na sisi ndio wa mashindano ya Jamhuri ya Muungano. Nafikiri yameonekana ni mashindano yalikuwa makubwa mazuri, na ukiangalia yule ambaye aliwanyamazisha, sisi tumechukua kombe mikononi mwake.
Ndio.
Kwa kweli tumefarijika, tumefurahi.
Ukimsikiliza Zaka Zakazi anakwambia wanawasubiri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Au unaangalia tuko Tanzania, haya yatakuwa ni mashindano ya Tanzania bara, kana kwamba hata uwanja ukiwa na matope tunacheza. Kule Zanzibar tofauti, uwanja uko katika mazingira mazuri, mashindano yameandaliwa mazuri, yani uongozi kwa ujumla wameandaa mashindano yenye quality ya hali ya juu. Yale mashindano ni ya nchi mbili, Tanzania visiwani na Tanzania bara, ndipo tulipochukua sisi. Sasa huku ni ya bara, yanaeleweka. Mara huku mpira uko nyavuni, mtu anasema uko nyavuni. Mara mtu mguu wa shingo, unaambia sio mguu wa shingo. Kwa hayo watajua wenyewe mbele ya safari, lakini aliyokula kala. Sisi tunashukuru Mungu tushanyanyua kwapa.
Aliyekula kala. Kuna tetesi ya hivi sasa zinazungumzwa, nadhani hata wewe utakuwa umezisikia. Kocha Benchikha muda wote kuanzia hivi sasa huenda akapewa thank you ndani ya Simba.
Sasa hilo siwezi nikalisemea sana, kwa sababu mimi katika watu ambao kidogo nilikuwa nakozana na Benchikha, mimi nilikuwa ni mmoja wao. Ni kocha mwenye quality ya hali ya juu. Kosa lake alikuwa amini madogo, na atakuta kuna mechi nyingi alikuwa anachezesha bila forward wa aina yote, yani timu inacheza bila namba 9. Ilikuwa na yeye mwenyewe kwanza alikuwa anamwekea wakati mgumu sana. Siku zote nilikuwa nasema Fred ambaye Zambia amepewa jina la Cobra, ametoka anafunga vizuri.
Ndio.
Ye Benchikha alikuwa muamini, anamuingiza dakika 75 mara si dakika 80, na kweli kila akimuingiza anampa matokeo, lakini alikuwa mwanzishi mwanzo mwisho.
Ndio.
Imedhihirisha kwamba Fred ni mchezaji wa hali gani, kamuonyesha ana vitu vingi.
Ndio.
Licha yeye yupo Kamarade Luis Menino, unaona hata wachezaji wake Miquissone, muda mwingi yeye kama amuoni, wako akina Laza Chasambi, Propera Mashine, unaona jinsi alivyochangamka.
Ndio.
Haieleweki kwa nini hapendi kumtumia. Tuko Zanzibar tumemwona Aubin Kramo, Sirinda Edi Mashine jinsi alivyorudi kivingine, hakutaka hata kumtumia.
Ndio.
Kwa sasa mimi sikuelewa, mpira sasa hivi unachezwa na madogo wenye kukimbiza, na mpira sasa hivi uko kasi zaidi.
Ndio.
Mchezaji kwa mfano anaweza akacheza dakika nyingi, ukiona kiwango chake kimeshuka, unatoa unabandika mwingine. Wachezaji ushaletewa, uliokuwa nao wewe waweke wao.
Ndio.
Pale ndo kidogo mimi nilikuwa nashindana naye mpaka nikawa najiuliza. Hivyo kwa mfano kocha wetu angekuwa na mchezaji ule wa watani wetu gudugudu si gududini, kweli angempanga ule hata siku moja, hata mahindi asingechoma.
Gwede.
Ndio kocha wetu. Kwa hiyo utafanyaje? Ni kocha mwenye quality ya juu, lakini kuna mambo kidogo alichemka.
Ndio.
Na ukija ukiangalia hata mechi ya jana imedhihirisha wako madogo wenye uwezo.
Ndio.
Hata ukiangalia double center kwa jana, Kennedy John, Kennedy Juma, uliona alivyokuwa amecheza pamoja na Chema Longford. Yeye utakuwa ulikuta muda mwingi tu anamwangalia, anamhangaikia, anapenda tu amchezeshe Paulo Inonga Baka. Paulo Inonga Baka amecheza sana mechi nyingi, kana kwamba mpaka hata ule mpira anauletea dharau.
Ndio.
Ana masiala na mpira, watu wanampoka, akishapokwa naye anajifanya amejiumiza.
Ndio.
Pale unatoa unaweka mashine. Vijana wapo kupambana, wakina Kaze wapo, Kennedy Juma wapo, Wako vijana wengi wenye quality ya ligi, lakini yeye alikuwa kama ana design fulani kama ya uoga.
Ndio.
Simba hutaki kuwa mwoga.
Ndio.
Hapo kidogo Benchika alikuwa na asili fulani ya uoga uoga. Lakini kama ataondoka, anyway ni kocha mzuri.
Ndio.
Naijua Simba Sports wamepita wengi, watakuja wengine, tusonge mbele zaidi.
Msonge mbele zaidi. Kutoka hapo mnaelekea sasa kwenye nini katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo. Utakuwa mwepesi kiasi hicho?
Hamna mechi nyepesi. Hasa timu yote tunapocheza na Simba Sports inakuwa hamna nyepesi. Hasa sisi mashabiki ukituangalia, tulikwenda Zanzibar na KVZ, tumecheza siku ya pili tukageuka tukaja kuangalia timu ya Simba Queen na Yanga Queen. Mechi imeisha siku ya pili tukageuka tena tukaenda Zanzibar. Tumechukua kombe kama unavyoona, tumenyanyua kwapa. Asilimia kubwa sana na Simba tumenyoa kwapa. Mambo ya madundo Baba Shop International. Tumenyoa kwapa kwa ajili ya kunyanyua kombe. Kila mwana Simba ukimwangalia huku hana kimvumbula. Wote mambo mazuri yani kwa ajili ya kunyanyua kwapa. Tumetoka Zanzibar hapa sasa ndo inabidi kama kupumzika, tupumzike leo masaa machache. Twende zetu Ruangwa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Tunatumia nguvu zetu, tunatumia fedha zetu mifukoni kama unavyotuona kwa mapenzi ya dhati kwa timu yetu, ndo kama unavyotuona.
Ndio.
Ilipo tupo.